Ndio mtungi wa kuzimia moto, na tunasema kwamba hiki kifaa kinatumika kuzima moto ambao uko kwenye hatua za awali. Moto na hatua zake. Ukishaona moto umekushinda wewe, jua huo moto ushazidi kwenye hatua za nini? Hatua za awali, si ndio? Moto na hatua zake. Sasa hii mitungi ipo ya aina nyingi. Kuna mtungi ambao umebeba maji, kuna mtungi ambao umebeba fomu, lakini sambamba na kuna mtungi ambao umebeba dry powder ambao ndio huu hapa, lakini pia kuna mtungi ambao umebeba wet powder na wenyewe pia upo. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza namna ya kutumia ni namna moja, na ndio maana tunashauri kwamba kabla hujanunua mtungi muite mtu ambaye ana taaluma ya zimamoto akuelekeze, kwa sababu sio kila mtungi unafaa kuwa sehemu fulani. Unaweza ukachukua hii dry powder hii, lakini kuna baadhi ya mioto huu mtungi usiweze kuzima hiyo aina ya mioto. Unaweza ukawa na mtungi wa maji, lakini kuna baadhi ya matukio ya moto mtungi wa maji usiweze kufanyeje, usiweze kuzima. Kwa hiyo hii mitungi unapokuwa unataka hata wewe kununua, muite kwanza mtu ambaye ana taaluma ya zimamoto akuelekeze kwamba ni mtungi gani ambao unapaswa kununua kutokana na eneo pamoja na vifaa ambavyo viko kwenye eneo ambalo uliopo. Sasa huu mtungi sote tunaona jamani, huu mtungi umebeba dry powder. Hapa yenyewe ni mahususi kuzima moto ambao unatokana labda hata hivi vifaa, hata hii moto ambao unatokana na mimea, na vifaa vya mimea labda magodoro, viti, nguo. Hii dry powder pia inaweza kufanyeje kutumika ukiachana na maji, hata hii pia inafanyeje inatumika. Lengo hapa ni kutaka kujua kwamba unatumikaje, si ndio? Kuna hichi kitu cha njano hapa tunakiona wote, hiki hapa. Hiki hapa tunakiita seal. Tunakiita nini? Hiki hapa chenyewe kimesaidia kushikilia hii pini hapa. Kuna pini hapa tunakiita safety pin, inasaidia kushikilia safety pin isidondoke, kiasi kwamba nikitoa hii safety pin, nikitoa hiki hapa, hii seal hapa, hii safety pin inaweza kufanyeje, ikadondoka na ikapotea. Sasa sambamba na hilo, kuna hii pini hapa. Hii pini ndio imeshikilia hapa kiasi kwamba hata nikibinya hapa hii dry powder iliyoko ndani haiwezi kufanyeje, haiwezi kutoka. Sijui tunaelewana hapo. Kuna hii handle hii. Hii nasema kwamba ndo handle. Inapokuwa unataka kushika mtungi unashika hii hapa, hii ya chini ambayo nimeshika mimi, tunaita handle. Lakini kuna hii hapa ya juu, hii tunaita cocking handle. Sawa? Ina maana hii hapa yenyewe ndio inaruhusu ukiibonyeza, ukiibofya, kilichoko ndani huko inafanyeje, kinatoka kuelekea eneo la moto. Sambamba na hilo kuna hichi kitu kinaitwa geji. Hii hapa. Hii hapa ina namba, kinasoma kiwango cha dry powder ambayo iko humu ndani. Sambamba na hilo kuna kitu hiki hapa kinaitwa nozzle. Hii ndio ambayo inafanyeje, inatoa dry powder kwenye huu mtungi na kupeleka kwenye eneo la nini, eneo la moto. Sasa unapokuwa unataka kuzima moto ufanye nini? Cha kwanza unatoa hii hapa seal, unaitoa. Ukishaitoa unachomoa hii hapa. Hii hapa inaitwa safety pin, unaitoa. Ukishaitoa hii unaushika huu mtungi wako, sawa? Unashika na hii nozzle. Sasa kabla hujazima moto, ukishatoa hivi, umeshatoa seal, umeshatoa hii pin, ushashika huu mtungi wako. Ni je, ni wapi ambapo moto unawaka? Kuna vitu vya kuzingatia, sawa? Na unapokuwa unataka kuzima moto, cha kwanza kwa kutumia hii mitungi, angalia kwanza uelekeo wa upepo. Kama upepo unaelekea kule, ina maana wewe ukae sehemu ambayo upepo unatokea. Labda tufanye kwamba moto ndio hapa na upepo unaelekea huko, sio hivyo? Unaposema sehemu ambapo unatakiwa kukaa huko sehemu ambapo upepo unafanyeje, Unatokea.
Unatokea.
Na ukishakaa sehemu ambayo upepo unatokea, tunashauri kae kuanzia mita ngapi? Kaa kuanzia mita 3 kutoka eneo la tukio ambapo moto unawaka. Hapo naweza nikahesabu 1, 2, 3. Kwa natakiwa nisimame hapa. Nikishasimama hapa, ndio nashika kifaa changu hiki, ninachomoa hii, ninatoa hii seal, nachomoa hii safety pin. Ninalenga sehemu ambayo moto unafanyeje, moto unatokea. Nikishalenga, kuna hii cocking handle hii, na ibofya kuelekea wapi? Kuelekea chini. Nikisha kuelekea chini, kilichopo ndani ya Kilichopo ndani ya huu mtungi nikishabonyeza hiko kinhendo kinatoka kuelekea eneo ambalo moto unafanyeje? Moto unawaka. Tafadhali usipulize juu ya moto, puliza kwenye chanzo cha nini?
Cha moto.
Kwenye chanzo cha moto. Kwa kufanya hivyo, kuna hii kanuni inasema kwamba squeeze. Unakuta hii nozzle unaichezesha chezesha hivi kwenye kile chanzo cha moto, mwisho wa siku hii ikishafika, mara nyingi hii dry powder yenyewe tunasema kwamba inatumika kuzuia hewa ya oxygen kwenye lile eneo. Inazuia hewa ya oxygen hii isiweze kufika eneo la ambalo moto unafanyeje? Moto unawaka. Unapokuwa unafanya hivi, ina maana pale moja kwa moja unaiondoa ile hewa ya oxygen, na ikishaondoka automatically ule moto utafanyeje? Moto utazima. Sijui tumeelewana kuhusiana na hiki kifaa. Kama kuna swali lolote, karibuni.
Cha kuongezea hapa katika mitungi yetu, huu mtungi una expiry date, yaani uwe umeutumia au hujautumia, ni lazima ufanyie two thirds ya poda iliyoko wapi, iliyoko ndani. Imetokea sasa moto umewaka, umetumia mtungi, lazima ufanyie nini? Ufanyie service kwa ajili ya kuweka nini? Poda. Imetokea sasa ndani ya mwaka mzima moto hujawaka, huu mtungi unatakiwa ufanyie nini? Ufanyie service. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania tuna hali ya hewa ya joto. Kwa hiyo poda iliyoko humu ndani inaweza ikasurvive ndani ya mwaka mmoja. Kwa nchi za wengine zenye baridi, mara nyingi wanafanya kila baada ya miezi mingapi? Mitatu, kwa sababu poda iliyoko humu ndani ina muda wa kufanyaje? Wa kuganda. Ni kama unga wa ugali. Unga wa ugali ukikaa muda mrefu lazima utengeneze nini? Unatengeneza bubbles. Kwa hiyo hata poda iliyoko humu ndani ikikaa ndani ya mwaka mmoja lazima ibadilishwe, kwa sababu inakuwa imetengeneza nini? Imetengeneza bubbles. Tumeelewana hapa?
Ndio.
Jamani, ni kwamba hii mitungi, kwa kukazia zaidi, hii mitungi inafanyiwa service kutokana na hali ya hewa ya Tanzania. Hii mitungi inafanyiwa service baada ya mwaka mmoja, si ndio hivyo? Lakini pia service nyingine inafanyika mara tu baada ya kuwa umeutumia ule huu mtungi. Ukishamaliza kuutumia labda kuzima moto, hii labda hii poda imebaki, lakini moto ushafanyeje? Moto ushazima. Tunashauri pia kafanyeje? Kaifanyie service, upewe mtungi mpya. Sijui tumeelewana hapo? Kwa hiyo itafanyiwa service, sio hii tu, yani kila aina ya mtungi, iwe ni wa foam, iwe ni wa dry powder, iwe ni CO2, iwe ni wa maji.